Karibu tena mpenzi mtazamaji, na hii hapa ni The Third TV. Kikubwa, make sure unaendelea kusubscribe, una like, una share pamoja na kucomment. Kimsingi mimi huwaga sipendi kabisa yale matukio mazuri mazuri ambayo yanaendelea kutokea huko mjini yaweze kukupita wewe mtazamaji wangu ambaye umechukua muda wako na kusubscribe channel yetu kwa ajili ya kuweza kufuatilia matukio yote ambayo yanaendelea kuhappen huko mjini. Sasa bwana, leo kuna tukio moja ambalo ni la ajabu kweli kweli kuwahi kutokea. Naweza nikasema tangu ulimwengu kuumbwa, Kwa sababu kama mtu anakuwa anajinadi, anajidai na ndoa yake, anafurahia mahusiano yake, anasema anampenda mpenzi wake, alafu mwisho wa siku anakuja kumfanyia vitu vya ajabu kidogo, hiyo inakuwa ni kitu ambayo inashangaza sana na ni kitu cha ajabu kweli kweli. Sasa nafikiri utakuwa umefuatilia vizuri sana kuhusiana na ndoa ya Diva the Boss, ambapo wawili hawa wamesema kwamba wao hawawezi kuachana mpaka kifo kiwatenganishe, lakini tunaona kabisa mjini mkatakamba anavyozungukia zungukia na kuisarandia hii ndoa baada ya Mange Kimambi kuchafua hali ya hewa kama kawaida yake. Yani yeye yule mwanadada waga hapoi wala haboi, ameweza kufukua makaburi huko na kutoa siri za dada Diva the Boss baada ya kusemekana kwamba ana cheat, yani Diva anaye mwanaume ambaye sio wa kibongo hapa. Kama mnavyojua, tulikuwa tunajiuliza siku nyingi sana kwamba inakuwaje Sheikh Abdulrazak hana kazi ya maana mjini, anawezaje kumtunza mtoto mzuri kama Diva? Tukawa tunajiuliza sana kwamba itakuwaje, wataishije na nini, eh? So tukawa tunajiuliza kwamba inakuwaje mambo haya yanaendaendaje, mtoto mzuri kama Diva anahitaji matunzo, Slay Queen, na mwanzo alisema kwamba mahali yake yeye ni milioni 500. Sasa hata hiyo milioni 500 hajaweza kuitoa, ametoa tu kitabu cha dini kuweza kumpatia huyu Diva. Sasa hapa maisha yataendaendaje? Okay, so tukawa tunasema labda Diva mapenzi tena yamemkolea, kwa hiyo hebu tuache tuwape pumzi hawa watu ili tuweze kuona sasa wanakwenda kwenda wapi. So tukawa tumewapatia pumzi pia, na kama mnavyojua tena wabongo wakiwa wanasubiri la kwao wanafuatilia sana ili kuweza kujua nini kina happen. Sasa kwamba bwana Diva kumbe ana danga lake moja hilo la Kikongo ambalo hilo ndo limekuwa likimweka mjini mara kwa mara. Mambo mengi sana amekuwa akimsaidia Diva, na hata kipindi kile ambacho Abdulrazak alikuwa anaumwa ni yeye ndiye alikuwa amewajibika kwa asilimia kadhaa. Huo ni mujibu wa dada wa taifa Mange Kimambi, ambapo ameweza kuzungumza hayo kupitia application yake ambapo ameandika hivi: sasa nawaambia huyu jamaa wake na Diva ni wa muda mrefu sana, ndiye anayemsaidia akiwa na matatizo. Huyu sio Mtanzania, ana asili ya Kongo, ni mume wa mtu na huwa anakujaga Tanzania kwa biashara zake. Tena kipindi kile anasema mahari yake ilikuwa ni milioni 500, hawa walikuwa tayari wameshazagamuana, na mpaka leo hii jamaa akija Bongo anajipigia tu. Unaambiwa jamaa yuko vizuri kidogo mfukoni. Mganga ambaye ndio Abdul ni kibenteni tu cha Diva. Diva ndio amegharamia kila kitu, vitu vingi kwa Abdul amevigharamia Diva. Mnaambiwa ile gari ambayo ilikuwa imepata ajali, mganga alikuwa hana hata senti ya kuweza kuitoa kule kwenye matengenezo, gari ikabidi ikae huko. Sasa Diva bwana ikambidi amtafute huyu mkongo wake na kuomba msaada wa kutengenezewa hiyo gari. Akaongezea na vihela hela vyake mwenyewe. Unaambiwa bili zote za hospitali baada ya ajali kulipa alilipa huyu jamaa na Diva. Mganga hakuwa na hela kabisa hata ya kujilipia yale matibabu. So huu ni mujibu wa mwanadada wa taifa Mange Kimambi, ambapo yeye waga anapatiwa taarifa na vyanzo vya karibu kabisa. So wewe ukiona siku moja umeanikwa huku, basi ujue tu kuna mtu wako wa karibu kabisa amekupeleka kukuanika huko, kwa sababu unakuta Mange mara nyingi anaongeaga vitu vya ukweli na watu wanabaki kujiuliza amejuaje, amejuaje? Kumbe ni vyanzo vya kuaminika vya karibu kabisa na eneo la tukio ama la mtu ambaye mlengwa vinakuwa vikitoa taarifa. Sasa hapa bwana, kama kweli hii taarifa ina ukweli 100%, kwa sababu bado tunaendelea kufanya uchunguzi, tunaendelea na uchunguzi wetu ili tuweze kujua hii taarifa ina ukweli asilimia ngapi, kwa sababu kuna video ambayo inamuonesha Diva akiwa na kiss na huyo mwamba hapo. Sasa inatuia ngumu sana kutokuamini hii taarifa kwa sababu kuna evidence hizo hapo ambazo unaziona, japokuwa mwenyewe anaweza akaja kusema kwamba hizo zilikuwa ni video za zamani na nini, lakini ukiangalia kwa ukaribu kabisa unaona kwamba Diva huyu anayeonekana kwenye hiyo video ndio Diva alivyo kwa sasa hivi. Unajua binadamu tunavyoishi tunabadilika, lakini tukiangalia hizo video na tukimwangalia Diva alivyo sasa hivi tunapata taswira ile ile, kitu ambacho kinatufanya tuamini zaidi upande wa dada wa taifa na Unless otherwise Diva aje hadharani na aweze kukanusha, atoe na fact pia, ili watu aweze ku clear the air. Unajua hii issue ishaenda public, watu wengi washaiona, na kama kudhalilika tayari Diva ameshadhalilika. So hata kama sisi hapa tunaiongea, lakini tayari hii issue imeshakwenda public. Kwa hivyo kitu kikienda tu public, jamani, hata sisi pia tuna uwezo wa kuchangia kwa namna moja ama nyingine katika kuhakikisha tunaweka mambo sawa. Pengine huenda ikawa anaonewa, kwa pengine sisi tunavyozungumzia inaweza ikawa njia moja wapo ya kumpush Diva aweze kusema ama aweze ku clear the air kwa kuweka sawa hili jambo, aseme ukweli kwamba nini ambacho kilikuwa kinaendelea. Maana hawa bwana watu wa media hawa watu wa famous hawakawi kukwambia tulikuwa location tunashoot tangazo ama tulikuwa tunafanya movie na nini, vitu kaa hizo. Sasa sijui itakuwaje huko. Mr. Abdul mwenyewe amekuwa akijiaminisha sana, na ndio maana bwana unaambiwa usijiwekee 100% sana, japokuwa sometimes inatubidi tuweke tu 100% kwenye mahusiano yetu, lakini siku ya siku likitokea la kutokea, vilio waga vinakuwaga ni vingi sana. Maumivu ya moyo, maumivu ya mapenzi waga yanauma sana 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 sana. Na wakati haya yanaendelea, Sheikh Abdulrazak yuko zake huko TikTok anaendelea kutoa wosia, anaendelea pia kumuonea huruma Bi Swalha ambaye ameweza kupigwa risasi na kupoteza uhai wake, na mume wake naye akafanya tukio hilo hilo la kujipiga risasi na kupoteza uhai pia. So yeye amekuwa akiendelea kumotivate watu huko kwenye TikTok, lakini hajui kama huku mali yake ishaliwa. Kwa hivyo kikubwa jamani ni kuombeana dua, kuomba dua wenyewe, maana shetani yuko kazini muda wote, anawinda ndoa za watu ambazo ziko kihalali. Wewe fuatilia tu, utakuja kuniambia kwamba ndoa nyingi sana ambazo zimefungwa kihalali ndizo ambazo zinakuwa na migogoro mingi sana na zinafuatiliwa, tofauti na ndoa ambazo watu wamesogezana tu, wanaziita sogea tuishi. Zile waga hazinaga migogoro sana, lakini mkishafunga ndoa tu mkazibariki kimungu kabisa, basi ujue hapo vita itakuwa ni kubwa kweli kweli. Sasa huenda ikawa hii ni moja kati ya vita ambayo inaiandama ndoa ya Diva. Kwa hivyo hapo bila maombi wasije wakaja kuishia walipoishia ndugu zetu ambao sasa hivi hatunao tena, wametangulia mbele za haki, kwa sababu kama mnavyojua jamani, maumivu ya mapenzi ni makubwa, ni makali, yanauma, na ni heri kama unaona yamekushinda, ondoka tu kimya kimya, achana na huyo mtu ambaye huenda siku moja mkaja kusababishiana matatizo kwa sababu ya wivu wa kimapenzi. Pengine umeoa piskali ama umeolewa na mwanaume ambaye wanawake wengi wanamtaka. Wewe ukiona amekufika hapa, chaparapa tu kuliko kukaa hapo kusubiria mauti yamkute mmoja wenu, inakuwa sio kitu kizuri sana. Lakini kubwa kuliko ambalo mimi pia huwaga nalisisitiza ni kuhakikisha watu tunasali, tunamweka Mungu mbele sana ili aweze kumwepusha huyu ibilisi ambaye mara nyingi amekuwa akitumia nafasi yake katika kulaghai watu, mwisho wa siku atende dhambi. Kwa hivyo mimi sina la ziada. Make sure unaendelea kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment ili tuweze kwenda sawa zaidi. Tukutane tena next time. Bye bye.